Namna ya kipekee kabisa nimpongeze sana afisa usalama wetu wa wilaya kwa sababu amefanya kazi kubwa ya kugundua jambo hili na likafanyiwa kazi kwa haraka sana. La pili, baadhi ya watendaji wetu wamejaribu kutafuta sifa kwa vitu vya kijinga sana, kwamba unapotafuta sifa kwamba wilaya iongoze kitaifa kwa kuwaonyesha watu mitihani ni jambo la hovyo kabisa. La tatu, kwa kweli wilaya yetu ilikuwa imetulia vizuri, hatujai kuwa na kashfa kubwa kama hii. Hili jambo kubwa sana limetusikitisha sana kwa kweli. Yaani mimi nilipopata taarifa hizi I was shocked. Hasa tangu nchi imepata uhuru sijawahi kusikia wilaya nzima umefutiwa matokeo. Lakini mkuu wa wilaya amesema pale, mkurugenzi amesema pale, jambo hili liko chini ya linachunguzwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Tuwaachie wao. Tuwaachie wao wafanye kazi yao. Mimi niwaombe tu wazazi na wanafunzi warudi darasani wakafanye mitihani, japo nina hakika kwa mazingira ya kwetu wapo baadhi wameshaondoka, lakini toe rai kwa wazazi wawaite watoto wao haraka ili wafanye mtihani. Nirudie tena kusema kwamba tumejaribu kutafuta sifa ya hovyo kwa mambo ya hovyo, na naamini serikali kuu itachukua hatua, kwa sababu kama mratibu anadiriki anaonyesha mtihani au mwalimu mkuu anaonyesha mtihani wanafunzi, alafu kesho anajisifu kwamba shule yangu imeongoza, imetia aibu sana. Kwa sababu katika sampling mwaka jana tulikuwa na 52%, mwaka juzi 52%, lakini katika sampling ya juzi baada ya matokeo tulikuwa na 71% ya pass ya Chemba, kitu ambacho si rahisi. Kwa hiyo kulikuwa na udanganyifu mkubwa sana. Nirudie tena kusema pongeze sana serikali ya wilaya kwa kuchukua hatua, lakini kwa namna ya pekee sana nimpongeze sana afisa usalama wa wilaya ya Chemba. Nalisema hili kwa dhati kabisa, kwa sababu amefanya kazi kubwa sana kujua in and out ya hili jambo. Mwisho niombe na nyinyi waandishi mtusaidie. Nimesikia hata mmoja ameuliza hapa kwamba mkurugenzi na mkuu wa wilaya kwa nini msijiuzulu? Wanajiuzulu kwa lipi? Nimeona hata mimi kuna mtu mmoja ameandika kwenye kwamba mbunge naye ajiuzulu, mbunge anahusikaje na mtihani? Kwa hiyo kuna wengine nao wanatafuta kiki za kisiasa kupitia hili jambo. Na nyinyi waandishi tusaidieni, hasa kuwapa hamasa wazazi ili watoto waweze kurudi kwenye mitihani. Ni gharama kubwa sana itatumika tena kwenye mtihani wa marudio, na hii ni fedha ya serikali. So this is a crisis. Lakini kwa kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kulichunguza, naamini viendelee tu kulichunguza, watapata ukweli wake. Lakini kwa niaba ya wananchi wa Chemba limenisikitisha sana. Narudia tena kwa neno lile nililosema kwamba baadhi ya watu walikuwa wanatafuta sifa za hovyo ili sisi tuonekane ni wa maana, tumefanya vizuri zaidi kimkoa au kitaifa, lakini kumbe tunapeleka vilaza sekondari. Hii kitu nadhani haiwezi kumpendeza mtu yote mwenye akili timamu. Asanteni sana.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.